Tuelekee Nyamira sasa ambapo wenyeji wa kaunti hiyo wanataka masoroveya bandia kuchukuliwa hatua kali kufuatia visa vingi vya utapeli unaofanyiwa wamiliki wengi wa ardhi.
Katika kisa cha hivi punde huko Keroka, mwanamke mwenye umri wa makamo aliharibiwa mali na watu wasiojulikana kufuatia mzozo wa shamba. Crispin Otieno na taarifa hiyo.
Huku takwimu zikionyesha kwamba idadi ya wakazi wanaoishi katika maeneo ya Gusii imeongezeka pakubwa, kila mtu akijitahidi angalau kutafuta shamba la kusitiri familia yake. Ila mashamba kwa sasa ni adimu kupata, haswa kufuatia gharama ya juu ya mali hiyo. Katika mji huu wa Keroka, kipande hiki cha ardhi kimezua tumbo joto hapa kati ya Gladys na afisa huyu ambaye pia ni wakili katika mji huu. Wawili hawa wanakubali kuzungumza nasi kuhusu kile kinachofanya warushiane cheche za maneno.
So once you have bought land, you know there is a law that requires you go to the land office, get a consent, transfer the land if it is in somebody's name, which has not been done. So you cannot build a house in a land you intend to buy.
Ninyang'anya shamba yangu ambayo nilijenga na nguvu zangu, ameninyang'anya, ameharibu vitu zangu, ameharibu. Mkiangalia nyuma yangu vile amepomoa nyumba yangu yenye nilijenga kama mama. Sijui niende wapi, sijui nipitie wapi.
Takwimu zinaonyesha kwamba kati ya kesi tano zinazowasilishwa mbele ya mahakama, tatu zinahusu masuala ya ardhi.
We are warning these land officers and the cartels in Kisii, more especially cartels. Wanakuja wanaangalia, wanaona kama huyu mama ama huyu mzee hajui kitu anafanya, wanaenda wananyang'anya yeye.
Rachel Otundo anasema kwamba suala la masoroveya bandia ambao wamewahadaa wengi katika maeneo haya limechangia pakubwa machafuko yanayotokana na ardhi.
You find that the surveyors who do the land are not the ones who are involved during the time of presentation of a case in court. So a problem caused by a bad survey that was done is not reflected, it cannot be reflected. At the end of the day, you find an innocent person suffering.
Huku suala la ardhi katika kaunti ya Kisii na Nyamira ikizidi kuzua hamaki miongoni mwa wenyeji. Kwa sasa wananchi wanahimiza serikali kuhakikisha kwamba wapimaji ramani gushi wamefunguliwa mashtaka ili kudhibiti hali hii. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Nyamira.